Bara saizi huku Kariakoo tuna tatizo la leo, hatujafungua maduka kabisa kwa sababu kodi tumepandishiwa. Inatakiwa kwa mujibu wa sheria uliokuja sasa hivi, kwa baadhi ya watu ambao walituambia kwamba kodi inabidi tulipie store, tulipie na madukani. Sasa ni kitu ambacho sisi tunaona itatukosti sana, itakuwa gharama kubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata sasa hivi wale wageni ambao kwa tunawategemea kwamba waje kununua, mfano kama Malawi, wa Kongo, wa Zimbabwe, siku hizi hawaji kabisa madukani, hawaji kabisa. Kodi zimekuwa ni gari, unaweza kukuta mfanyabiashara anatokea Kongo anakuja kununua bidhaa Kariakoo, ananunua mzigo, anaenda, kisha fika mpakani, mzigo wake unakamatwa. Ukishakamatwa unaweza kukuta anaondoka, anarudi kwao, mzigo umebaki tena Tanzania, kwa sababu akifanyiwa mara mbili mara tatu hivyo aweza akarudi tena Kariakoo kununua mzigo, itabidi ahame nchi jirani tena kanunue mzigo. Kwa hali ya biashara imekuwa ngumu na kodi imekuwa ni kubwa, tumekuwa tunapandishiwa yani kila kukicha. Kwa hiyo sababu za kufunga za kuweka mgomo, kuto kufungua maduka ni kwa sababu kodi tumepandishiwa, kwamba hadi store inatakiwa tulipe kodi, ambacho ni kitu hakiwezekani, itatukosti sana, biashara itatuumiza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais Mama Samia atusaidie hili swala, tusimamie hili swala, atusaidie, tutakufa kibiashara. Hatupingi kodi, lakini inabidi atuangalie upande wa pili kwamba itatukosti sana tukianza tena kulipia store, jambo litatuumiza sana, litatuumiza. Mheshimiwa Rais, naomba atusaidie.